Mke wake.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Praise the Lord. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Nampatia mke wangu aweze kuwasalimia, pia anaweza kuniombea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Merry Christmas. Amen. We bless the Lord for this wonderful day. And I thank God for gathering us together. Najua Mungu ametukutanisha mahali hapa akiwa na kusudi. Hallelujah. Na najua tumebarikiwa tangia tulipoanza mpaka saa hii, and we believe that God is going to continue speaking to us. So let us bow our heads as we pray for the word. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because you've been good, you've been faithful, we have seen you, we have experienced you, and we have felt your presence in this place, O God. Thank you, Lord, for ministering to us through praise and worship, through giving, O King of Glory. And it's another time, Lord, to hear from you, O God. We surrender our hearts before you, King of Kings. We pray that, Lord, you're going to speak to us, O God. We pray for your servant, O God, whom you've prepared, O King of Glory, to speak your oracles to us this afternoon, O God. We pray that, Lord, you're going to continue using him, O God. May you pour unto him, O King of Glory, so that he can continue being a blessing to us, O God. May the word that you have prepared for us this afternoon, Lord, fall in good soil where it's going to bear fruits for the glory and honor of your name. We bless you and we honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Barikiwe.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Tunashukuru sana kwa sababu ya neema za Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tutaweza kushiriki neno la Bwana siku ya leo. Naamini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki. Hebu tuweze kuingia katika Biblia zetu katika kitabu chetu cha kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Tuingie mahali pale mstari wa 8, taangalia mlango wa 8, taangalia mstari wa 2, taangalia mstari wa 11 na pia tutaangalia mstari wa 18 mpaka 19. Lakini kabla tusome, ningetaka nikaribishe Mrs. Atima ama Mama Emmanuel. Alikuwa ameenda mahali kuhudumu na tukamuombea. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nataka kuambia wapendwa, kuna watu mahali hapa Bwana anatumia. Amen. So huyu mama msimuone hivi, alikuwa ameenda na mahali alikuwa na hudumu, alikuwa anahudumia watumishi wa Mungu. Sasa wanamchukua kama mtumishi mkubwa ambaye amepakwa mafuta na anahudumia mabishop, mareverend, pastors. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru maana amenipatia ripoti, wacha atuambie zaidi. Amen.
As my savior. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kushukuru our mom, our bishop na pastors wote na viongozi wote mahali hapa na pia na nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hii nimepewa nikaweze kupea Mungu utukufu kwa kazi yenye alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Actually nilikuwa nimesafiri na niliweza kuomba wamama wakaweze kuniombea. Nikaweza kuomba timu yetu ya deacons na deaconess, tukaomba pamoja pale kwa ofisi, na nikaomba Pastor Mike pia akaweza kuniombea, na ninashukuru Mungu sana kwa maombi yenu, maana ilifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeenda kwa seminar na nilikuwa nina minister kwa mabishops, wake zao, mareverends na mapastors. Na kwa kweli nilipofika mahali pale, presiding bishop ndio aliweza kufungua mkutano, na ile wadi aliweza kufungua nayo ilikuwa ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiangalia, nikajiona kama grasshopper. Nikaambia Mungu, Mungu nitumie.
Kulingana na venye aliniintroduce nikaambia Mungu nitumie tu, na akaambia wapendwa ya kwamba hamuta regret ni kwa nini niliweza kuinvite huyu msichana akaweze kuwa guest speaker. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema we, mimi sasa ndio guest speaker. Nilipoona hiyo program na nimewekwa hapo jina yangu, mimi ndio guest speaker, niliambia Mungu jambo na nikawa nimefunga. Na kusema ukweli niliona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapewa 2 hours za kuteach. Bwana Yesu asifiwe. Actually I'm a teacher of the word. Na nikipewa nafasi mzuri ninajimwaka wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli nilipofundisha hiyo word, Mungu aliweza kunitumia kwa njia kuu sana. Na nilipomaliza, hawa mabishops walianza kuniapproach, wakianza kunialika kwa makanisa zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli nikaona ukuu wa Mungu. Na mimi nikifikiria background yangu, niliwaambia ya kwamba mimi nilizaliwa kama mama yangu alikuwa hajaolewa. Na nikawa nimejidharau sana. When I reached class 8, I received Jesus Christ. Na God has been using me kuweza kusimama kwa pengo kwa ajili ya hiyo familia. Na nilipomaliza, my aunt ni mke wa my uncle wenye walinilea, aliweza kusimama na akawa amenishika mkono kuweza kuenda kuniintroduce kwa kila bishop, akisema huyu msichana ni msichana wa my in-law, na huyu msichana ndio our spiritual mother. She's a politician but she's saved also, she's a preacher. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu aunt ndio alikuwa anasema ya kwamba, alikuwa ananiambia mtoto wa nyoka ni nyoka. We utazaa katika hii nyumba watoto 7, hakuna mwanaume atakuona. Lakini nikamwambia siku moja ya kwamba aunt, hiyo maneno umekuwa ukiniambia yamenisaidia sana. Nitaweza kujilinda, nitaolewa nikiwa virgin na nitaolewa katika harusi. Bwana Yesu asifiwe. Aliniangalia na akacheka akauliza, nini hiyo iolewe na harusi? But I thank God, Mungu aliweza kuniweka pure na nikaweza kweli kuolewa katika harusi na nikaolewa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And I thank God kwa sababu maisha yangu ilikuwa kama ya Jabezi, lakini saa hii auntie alikuwa ananiuliza, Kai, ukiwa 3 months walitaka kukuua kwa sababu walisema ya kwamba hatutakubali mtoto huyu akaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa ananiuliza kama ungeuawa kweli ni nani angeweza kusimama katika familia hii?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba wewe mwenye uko mahali pale na umekuwa ukijidharau, wacha nikuambie, amka, inuka. Mungu anataka kutumia katika ukuu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God wants to reveal you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo usijidharau. Na nikimalizia, nataka kuambia kwamba nilipewa salamu zenu nikaweze kuja kuwasalimia.
Amen.
Kwa hivyo pokeeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Na mjue ya kwamba Dandora iko na watumishi wa Mungu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilipomaliza na nikasema kwamba I fellowship with PEFA, walikataa wakasema, najua wao nafikiria PEFA ni dini.
Amen.
Kama vile mimi nilikuwa nafikiria KAG ni dini, lakini niliona watumishi wa Mungu pale wako fire. Bwana wabariki.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Amen. God bless you. Hata wewe ukienda Christmas, najua pastor wako anaweza karibisha uweze kuhubiri. Unaweza tu peruse kwa notebook yako, chukue sermon moja yenye bishop alihubiri hapa, uhubiri. Bwana asifiwe sana, na watu wabarikiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Na Bwana akusaidie pia, unaweza kutengeneza vile Mungu atakuongoza. Amen. Amen. So sisi ni watumishi wa Mungu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Hiyo ndio mahubiri ambayo tumekuwa tukihubiri hapa. When I hear such testimonies, I'm very happy. Bwana asifiwe sana. I pray ya kwamba Bwana atafungulia milango za huduma kila mahali. Bwana asifiwe sana. Amen. Thank you so much. Tutaweza kusoma neno the book of Deuteronomy chapter 8 verse 2 inasema, mtanikubalia tusome kwa Kizungu. Wale ambao uko na Biblia ya Kiswahili unaweza kusoma. Inasema, and you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to test you, to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. Verse 11. Verse 11. Beware That you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. Verse 18 to 19, inasema, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Verse 19. Then it shall be, if you by any means forget the Lord your God, and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. Wacha tuombe. Father, in the name of Jesus, thank you because of your word. Bless us, O God, in Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe. We give God all the glory because of this word. Ukisoma hii neno ambayo tumesoma hapa, inakuonyesha nini? Bwana asifiwe sana. All those verses ambazo tumesoma zinazungumzia kitu moja. Bwana asifiwe sana. Zinazungumzia kitu moja, na hiyo kitu moja ni usisahau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inakuambia wewe usisahau. Praise the name of the Lord. So today, hii wiki tumekuwa na a good time of thanksgiving in our kesha. We had a time of thanksgiving to God. And so today, I want to share on a topic, the mysteries of thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. The mysteries of thanksgiving. Kuna mysteries ambazo zimefichika, kuna vitu za ndani ambazo zimefichika ndani ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawajui kuna nguvu katika kushukuru. Watu wengine wanaonanga ya kwamba kushukuru is just like a waste of time. I'm just going there before the Lord, telling him thank you. How will I benefit? Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini niko hapa kuwaonyesha ya kwamba kuna mambo imefichika. Watu wengi kuna vitu ambazo hawajapokea mpaka saa hii kutoka kwa Mungu kwa sababu hawana moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Unafikiria kwa nini Mungu alikuwa na insist? God was insisting ya kwamba wana wa Israeli wasimsahau. Bwana asifiwe sana. Wasisahau ni yeye aliwasaidia. Wasisahau ni yeye aliwapea pesa. Wasisahau ni yeye aliwapatia mali. Mungu alikuwa na insist kwa sababu alikuwa anataka wawe na moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. In fact, watu ambao wanasahau kile ambacho Mungu amefanya, they are ungrateful people. Ni watu hawana shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekufanyia hii leo, amekupatia hii leo, hata haukumbuki. Kesho unarudi kwa Mungu na muitisha ingine. Bwana asifiwe sana. You don't remember anything that he have given you. It is because you have an ungrateful heart. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sio furaha ya Mungu. Maana kuna vitu kadhaa tutaangalia why we give thanks to God. Bwana asifiwe sana. Why we give thanks to God. Number one, why we give thanks to God. We give thanks to acknowledge him. Praise the name of the Lord. God was only insisting in the book of Deuteronomy, you people, after all I have done to you, acknowledge me. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda huko mpatane na watu wa taifa zingine, wacha waone, wanione mimi. Wacha waone nguvu zangu. Bwana asifiwe sana. Wacha waone uwezo wangu. God was insisting ya kwamba that they should and they must acknowledge him katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Watu wengine hawana ile moyo. They don't want to acknowledge God. They want to acknowledge themselves. When God have helped you, umeweza kuinua hiyo biashara kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. You have been promoted in the place of work. The Lord have blessed your ministry. What do you do? Do you stand before people and you tell them, come and see What I have done. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Unajipiga kifua, unawaambia hii kampuni nilianza, hii biashara nilianza 5 years ago. Angalia vile mambo inafanyika. Hallelujah. You don't acknowledge God, and God will reach to a place, atafika mahali na atakasirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu anataka kwetu ni moyo wa kushukrani na you acknowledge him katika mambo yote ambayo yanatendeka katika maisha yako. That was what he was asking from Israelites. Lakini walikumbuka kufanya hayo? Wengi hawakukumbuka kufanya hayo. Bwana asifiwe sana. Pia ukisoma in the book of 1 Corinthians chapter 3 verse number 6, napendezwa na maneno ya Paulo wakati alikuwa anazungumza hapa. Remember the church of Corinthians walikuwa na mambo, walikuwa na shida kadhaa. Na shida moja ambayo ilikuwa in the church of Corinth ilikuwa shida ya division. Bwana asifiwe sana. The church was divided. Watu walikuwa wanasema mimi sitambui huyu, sitambui mchungaji huyu, sitambui apostle huyu. Bwana asifiwe sana. Mimi natambua yule. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sijui, unajua kama hapa kwetu tumekuwa na watumishi wengi sana wamekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na kuna many ambao maybe waliguza maisha yako in one way or the other. Na ni vizuri. Hallelujah. Lakini nataka usikize vile Paul alikuwa anasema hapa. Paul alikuwa aliposikia hiyo fununu na mambo ambayo inaendelea kwa hii kanisa hakufurahia. Na akaweza kuwaambia ya kwamba I planted, Apollos watered, but God gave the increase. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe ulitoa, sio wewe ulileta mazao. We hauna nguvu yoyote ya mazao. Hata nikihubiri hapa nitoe jasho namna gani, mimi hakuna mazao naweza kuleta. Hakuna neno naweza panda ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye anapanda hilo neno ndani ya moyo wako na analifanya lizae matunda. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na ukisoma katika mstari wa 7 anazidi kueleza, Paul anazidi kueleza, maana alikuwa hajafurahishwa na maneno hayo, na anawaambia sikizeni, so then neither he who plants is anything. Hata yule ambaye amepanda, ambaye ni mimi, I am nothing before you. Bwana Yesu asifiwe. Who have planted, I am nothing before you. Nor he who waters, but God who gives the increase. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye analeta anaongeza. Bwana asifiwe sana. Analeta mazao. Huyo ndiye tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wachani niwaambie wapendwa, na niwaambie kitu moja. Wakati Paul alikuwa na address hii issue ni kwa sababu aliona immaturity among in this church. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ndiye amekuokoa. Yesu ndiye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Bishop wetu hapa anasemaga mara mingi ya kwamba hakuna mtu ako na mbingu yake. Bwana asifiwe sana. Ya kupeleka mtu. So hata nikichukua kikundi niseme hii kikundi ni yangu, naweza kuwapeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Si tuongee ukweli. Naweza kuwapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali naweza kuwapeleka. Praise the name of the Lord. Because Paul anasema ya kwamba I am nothing before you. Alijua ya kwamba hakuna mahali anaweza kupeleka hawa kama hawatamwangalia Yesu, kama hawatamwangalia Mungu. Haleluya. Hakuna mahali anaweza kuwapeleka, na hakuna mazao alipanda. Mungu ndiye alipanda. Bwana asifiwe sana. Anaweza kuwa alitia bidii, aliomba Mungu nisaidie. Haleluya. Hiyo mambo yote na akafuza kwa ustadi kabisa, lakini mwenye alileta mazao ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Paul, kwa sababu hiyo ndio maana Paulo Mungu alimtumia. Paulo alikuwa anajua mahali anafaa kufika. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua hapa ni utukufu wa Mungu, hapa siwezi guza.
Hallelujah. I cannot touch this place. Nikipita hapa nitakuwa nimejimaliza mwenyewe. Praise the name of the Lord. He could not touch. Akisikia ni mambo na utukufu wa Mungu, hawezi jaribu. Anaweza kuhubiri watu wafufuke. Bwana asifiwe sana. Viwete watembee, lakini alikuwa anajua this is the place I reach. Hallelujah. Nataka nikuombe siku ya leo, no matter how God will bless you, jua mahali pako. Bwana asifiwe sana. Jua hii ndio kipimo Mungu ananifikisha hapa. Ikifika hapa sasa ni Mungu. Hallelujah. Hiyo ingine ni Mungu. Kama ni biashara, kukuza mwenye amekuza ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza kujivutia wateja. Praise the name of the Lord. Hauwezi kujivutia wateja. Mungu ndiye analeta hao wateja. Acknowledge God. The place of God should not be taken by anybody. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa Mungu pasiwahi chukuliwa na mtu yeyote katika maisha yako, ama katika biashara yako, ama katika ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Acknowledge God wakati unahitaji kusema ya kwamba Mungu amefanya. La pili ni kwamba, why do we thank God? We thank God because we owe God thanksgiving. Bwana asifiwe sana. You owe God thanksgiving. Bwana asifiwe. In the book of Luke chapter 17 verse 17 to 19, Luke chapter 17 verse 17 to 19 inazungumza kuhusu this leper who came back to say thank you. He was not even an Israelite. Bwana asifiwe sana. Bible inasema he was a foreigner. I mean, Yesu mwenyewe kwanza ndiye anasema he was a foreigner. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye alikuja kusema asante. Haijalishi wewe ni nani, kama uko na moyo wa shukurani, Mungu anaweza kufanyia chochote. Bwana asifiwe sana. Alikuja kwa Yesu. The reason why I'm saying we owe God thanksgiving is because kwa nini Yesu anamuuliza, si mulikuwa 9? I mean, mulikuwa 10. Bwana asifiwe sana. Wale wengine 9 wako wapi? Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu anamuuliza. So Yesu alikuwa anatarajia wote 10 warudi kwake. Haleluya. Alikuwa anatarajia warudi kwake wamwambie tumeshukuru, tumepona. Haleluya. Lakini sio wote walirudi. Na kuomba kutoka siku ya leo kuwa huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa huyo mmoja ambaye anarudi kwa Yesu na shukrani. Umwambie Bwana asante, uliniponya. Bwana asante, nilikuwa nipitie katika ajali kubwa ukaniokoa. Haleluya. Bwana asante, biashara yangu ilikuwa imerudi chini, umeinua. Haleluya. Nilikuwa naomba kazi, ukanipa kazi, ukanifungulia njia na milango. Sasa maisha yangu inaendelea mbele. Kuwa huyo mmoja ambaye anarudi na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Do not be an ungrateful person. Bwana asifiwe sana. Be grateful to God for the things that is doing in your life. Kuna wakati tunaweza kusahau. Unaweza kuangalia mwaka wako useme haijaenda vizuri. Last year niliendelea vizuri kifedha kuliko hii mwaka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kweli inaweza kuwa ni ukweli na nakubaliana kama kweli umeenda loss, maybe hata wengine hata umefutwa hii mwaka kazi. Bwana asifiwe sana. Na umepitia magumu. Are you still supposed to praise the Lord? Are you still supposed to thank God? Na mimi nakwambia yes, you are supposed to thank God. Bwana asifiwe sana. Unafaa mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Enda pale Kenyatta. Bwana asifiwe sana. Watu wanalipia oxygen. Watu wanalipia oxygen. Praise the name of the Lord. Watu wanalipia oxygen. Wewe umetumia hiyo oxygen hiyo miaka yote, ni nini ushailipa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ulishailipa Mungu? Hakuna kitu umelipa Mungu. Mungu amekupatia hizo vitu zote bure. Amekupatia afya bure. Amekupatia amani bure. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yes, you should be grateful to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Wamejawa na kulalamika. Kutoka leo, badilisha kulalamika yako ikuwe ni kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unalalamika juu ya kila kitu. Unalalamika juu ya ati juu ya kanisa, juu ya mchungaji fulani, juu ya biashara yako. Bwana asifiwe sana. Everything. Everything. Hallelujah. Kulalamika hakuna kitu itakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika hakuna faida itakuletea. Praise the name of the Lord. Kuwa mtu ambaye ni mtu wa shukrani. Wakati hata unapitia magumu, unashukuru. Haleluya. Hii mambo yote Paul alikuwa anashukuru hivi, bado alikuwa na mashida zake. Bwana asifiwe sana. Siku moja Paul anahubiri, wanaendelea kuhubiri, na kuna watu wakakuja wanataka kuabudu. Bible inasema ya kwamba walirarua mavazi zao. Bwana asifiwe sana. Hawezi taka kuona mtu ambaye anajaribu kumpatia utukufu wa Mungu. Haleluya. Huyo mtu anataka kumaliza. Huyo mtu anajaribu kupatia utukufu wa Mungu, anataka kukumaliza. Usikubaliane na yeye. Bwana asifiwe sana. Mwambie hii utukufu ni wa Mungu, si wangu. Praise the name of the Lord. Ni Mungu amenifanyia, ni Mungu amenifungulia hii njia, sio mimi, ni Mungu. Praise the name of the Lord. Yes. Usijaribu mtu ambaye anajaribu kupatia utukufu, he want to finish you. Praise the name of the Lord. Because that is the one of the things that God cannot share with men. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kupokea utukufu wa Mungu. Jambo la pili jambo la tatu ambalo tunaona why we give thanks to God. Thanksgiving evokes the presence of God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka uwepo wa Mungu ushuke haraka, wakati wowote unaomba, using'ang'ane. Bwana asifiwe sana. Hebu anza na shukrani. Mwambie Bwana asante. Semi ile shukrani tu hivi hivi yenye inatoka ndani ya moyo. Haleluya. Uwepo wa Mungu utashuka, hata utakuwa tu kwa sababu umeingia ndani ya uwepo wa Mungu na umeingia kwa maombi, utakuwa tu unakumbuka. Bwana asifiwe sana. The presence of God inakuangwa provoked na thanksgiving. Haleluya. Kama unataka kuwa kila wakati unabeba uwepo wa Mungu mahali popote unapoenda, hebu kuwa mtu wa kushukuru. Complaining inatoa uwepo wa Mungu, lakini thanksgiving inaleta uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sio tu wakati wote unaomba, hata katika maisha yako ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Utakuwa unatembea na uwepo wa Mungu. Umeingia tu kwa gari hivi, uko na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Atmosphere inabadilika. Umeingia kazini hivi kwa sababu we ni mtu wa kushukuru. You are not an ungrateful person. Hallelujah. The presence of God is walking with you. Praise the name of the Lord. Watu wanakuambia niombee, nifanyie hivi. Bwana asifiwe sana. Yaani wanasikia kabisa there is a difference when they are with you. Hallelujah. It is because the presence of God is going with you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo lingine ambalo tutaangalia now the mysteries of thanksgiving. Wacha tuangalie sasa the mysteries of thanksgiving. Na number one, thanksgiving provokes multiplication. Thanksgiving provokes multiplication. If you want, God is a God of multiplication. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye atakuachilia baraka moja na ingine. Haleluya. Bila kuhesabu. Multiplication si kama addition. Bwana asifiwe sana. Addition unahesabu moja ingine. Haleluya. Lakini multiplication unapatiwa zaidi. Na ukisoma in the book of Matthew chapter 14 verse 19 to 21, the story of our Lord Jesus when he multiplied the bread. Bwana asifiwe sana. He fed the 5,000 people. Kuna kitu Yesu ambaye alifanya hapa Ambacho nataka sisi wote tujifunze. Nawaambiaga hii maandiko haijaandikwa hapo kubandikwa. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa hapo tujifunze nayo. You can do what Jesus did and multiplication will come. Bwana asifiwe sana. It is not a story. Hallelujah. It is something that you can apply in your life. In the book of Matthew chapter 14 verse 19 nasema, then he commanded the multitude to sit down on the grass, and he took the 5 loaves and 2 fish, and looking up to heaven, he blessed and broke and gave the loaves to the disciples. Bwana asifiwe sana. Kuna ile version inasema he gave thanks. Bwana asifiwe sana. Alishukuru. Hapo ndio tulitoa maombi ya chakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona ile maombi ya chakula ya kushukuru tuliitoa hapa. Maana Yesu hakuombea chakula, alishukuru kwa sababu ya chakula. Bwana asifiwe sana. Lakini ya Yesu ilikuwa tofauti. Mimi naweza kushukuru tukiwa na Pastor Francis hapa na Lucy, tunaweza kushukuru kwa sababu tunajua hii chakula itatutosha sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Itatutosha tukiwa wote. Sasa hii ni watu 5000 na ni mikate tu. Biblia inasema mikate mitano. Haleluya. Haleluya. Sasa kama ni wewe ungefanya nini? Ungeshukuru ama ungeweka maombi ya ndimi? Bwana asifiwe sana. Umekuwa challenged. Ungeweka maombi ya ndimi useme hapa kwanza we are ascending for one, we are travailing. Hizo ndizo terminology tunatumia siku hizi. Hallelujah. We want to travail for 1 hour. Hii mikate tuiwekelee mikono for 1 hour. Tuingie kwa ndimi. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu kuna kitu anatuonyesha hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa moyo tu wa shukrani. Angalia hata hadithi ya nani? In the book of John chapter 11, when he was raising Lazarus, alimwambia God, thank you because you always hear me. Bwana asifiwe sana. Hakusema maneno mengi. Alimwambia thank you because you always hears me. Bwana asifiwe sana. Nataka niweze kuambia kwamba there is something that thanksgiving can provoke in your life, and one of the things is multiplication. Do you want God to multiply that business? Kutoka leo wacha kulalamika. Bwana asifiwe sana. Kutoka leo wacha kulalamika. Anza kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Anza kushukuru Mungu kwa sababu ya hao watoto watabadilika. Praise the name of the Lord. Wacha kuwachukia na kusema kucomplain ukiwaambia maneno. Haleluya. Anza kushukuru Mungu kwa ajili yao. Walizaliwa with a purpose. Last Sunday tulizungumza kuhusu purpose. Bwana asifiwe sana. Walizaliwa hapa duniani sio tu hivyo, there is a purpose as to why. Anza kushukuru kwa sababu yao. God is going to change them. Praise the name of the Lord. Multiplication will come in your life. This is something Jesus is teaching us. Na nimewaambia hizi ni mysteries of thanksgiving, zimefichika. Bwana asifiwe sana. Watu wengi udhani nikienda tu kushukuru ni hivyo tu. There is something that thanksgiving will provoke in your life. Bwana asifiwe sana. Useme tu ni hivyo tu. Kuna kitu ambacho itakuja katika maisha yako when you have a heart of thanksgiving. And number two, thanksgiving engenders deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving engenders deliverance. When you look at the book of Jonah chapter 2, Bwana asifiwe sana. It is the story of Jonah. He was aliweza kumezwa. Bwana asifiwe sana. Tunajua hiyo mnyama iliweza kummeza, ilikuwa inaitwa nyangumi. Bwana asifiwe sana. Nimekumbuka msamiati wa Kiswahili kidogo ile tulifunzwa shule, ilikuwa inaitwa nyangumi ama whale. Na In this book of Jonah, Jonah alipofika akiwa pale kwa tumbo ya nyangumi, sasa aliona hapa sina langu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni either nikubaliane na Mungu niende mbinguni ama Mungu anihurumie. Praise the name of the Lord. Hakukuwa na jambo lingine. It was either Mungu amhurumie ama aende mbinguni. So Jonah ni mwerevu. Akasema nilikuwa nalalamika, naambia Mungu amalize hawa Ninevites. Bwana asifiwe sana. Alikuwa nawaombea, alikuwa amekataa kwenda kutabiri kwa sababu Ninevites walikuwa watu wabaya sana. Siku moja waliwatesa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio ilikuwa imefanya akatae kwenda. The book of Jonah chapter 2. Lakini akiwa pale hii akakumbuka Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Na akajua, maana alikuwa anajua how to make bila ya kufurahisha roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaanza kushukuru. Anasema Jonah chapter 2 verse 9, but I with a song of thanksgiving will sacrifice to you what I have vowed. I will make good. Salvation comes from the Lord. Hallelujah. Unaona venye Jonah ni mwerevu. Kutoka leo ukuwe mwerevu kama Jonah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua watu wanasemanga, hey, Jonah hata kama alikataa, kuna kitu ilifanya Jonah Mungu amhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua jinsi ya kufurahisha Mungu. Unaanza kumshukuru, unamwambia wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Haleluya. Unamwambia asante kwa hii umenitendea, asante kwa hii umenitendea. Ni mwelevu. Baada ya kufanya hivyo, angalia mstari wa 10. Inasema, and the Lord commanded the fish. Hallelujah. The Lord commanded the fish, and it vomited Jonah onto dry land. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo nimekupatia siri. Bwana asifiwe sana. Siri ni kushukuru. Siri ni kushukuru. Bwana asifiwe sana. Kuwa na moyo wa shukurani hata kama shetani amekuinukia namna gani, hata kama ulikosea. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. The time you will come back like the prodigal son, mwambie Bwana na kushukuru. Juu najua Mungu. Hallelujah. Hivyo ndivyo Jonah, that is how he was delivered. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. As you start thanking the Lord from today, may you receive your deliverance in Jesus' name. May you receive multiplication in Jesus' name. I pray for multiplication upon your life. Hallelujah. Kuwa na moyo wa kushukuru. Praise the name of the Lord. Hata kama uibangi vizuri, shukuru tu Bwana kwa sababu ya hiyo sauti. Bwana asifiwe sana. Atakupatia sauti mzuri zaidi. Hata kama ministry yako bado ni ngumu, shukuru Mungu hapo penye umefika. Kuna watu wanang'ang'ana wafike hapo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. I have told you many times, kila mtu ako kwa level yake. Bwana asifiwe sana. Ile level yenye uko wewe ambao unajidharau, kuna mtu anakuangalianga hivi, anatamani mahali uko, anaomba Mungu kama anaweza fika hapo. Bwana Yesu asifiwe. So hauna any reason ya kukua ungrateful. Hallelujah. Give thanks to the Lord. Jambo lingine ambalo tunaona hapa, thanksgiving makes you whole. Bwana asifiwe sana. Thanksgiving will make you whole. Turudi tu kwa ile hadithi ya the one leper in the book of Luke chapter 17 verse 17 to 19. Unajua, ushaijiuliza hawa 9 lepers, what happened to them? Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa nini Yesu anaambia huyu imani yako imekuweka huru? Bwana asifiwe sana. Hawa 9 waliponywa, si ati ugonjwa ilirudi. They were cleansed. Bible inasema they were cleansed. Bwana asifiwe sana. Ugonjwa walipokosa kurudi kwa Yesu kumshukuru, ugonjwa haikurudi.
Haleluya. Walipona. Lakini tofauti yao na huyu mmoja ni hii. Wakati Yesu alimwambia huyu mmoja ya kwamba you have been made whole, penye Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba alimpatia huyu wokovu. Hiyo ni jambo la kwanza. Bwana asifiwe sana. Ya pili, alimponya moyo. Praise the name of the Lord. Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa ya moyo. Hata ukijaribu ukipelekwa wapi. Bwana asifiwe sana. Hata afadhali ugonjeke mwili kuliko moyo. Praise the name of the Lord. Ugonjwa ya moyo ni mbaya. Depression inamaliza watu. Praise the name of the Lord. So kenye ilitendeka kwa huyu, aliponywa mpaka moyo. Haleluya. Watu ambao wako na moyo wa kushukuru, mioyo yao imeponywa. Haleluya. Mioyo yao imeponywa. Bwana asifiwe sana. Kuwa na moyo wa shukrani. When you have a heart of complaining, it is because you are sick in your heart. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Moyo wako ni gonjwa, uko na shida. Hallelujah. But when you have a heart of thanksgiving, your heart is whole. You are whole. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Usikuwe mtu wa kulalamika kila wakati. Inua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Asante. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hii mwaka yote umenipatia amani, umenipatia furaha. Hallelujah. Kuna watu wewe, kuna uligonjeka hata kuliko watu wengine. Bwana asifiwe sana. Au wakaenda, lakini Mungu akakuponya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ulipitia mashida kuliko watu wengine, maisha yao ikaendelea kuwa baya zaidi. Bwana akakuponya, akakuinua. Hallelujah. Kumbuka Bwana Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, msisahau. Na leo Mungu anatukumbusha, anakuambia usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Anakuambia usisahau. Jambo lingine, thanksgiving creates an atmosphere for the miraculous. Bwana asifiwe sana. It creates an atmosphere for the miraculous. I had said about Lazarus, and I will say it again in the book of John chapter 11, verse 40 to 11. John chapter 11, verse 40 to 11. This is what thanksgiving is going to do in your life. Ninawaambia, kuna vitu zitakuja mbele zako, haukuziombea. Ulishukuru tu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukaona zimekuja. Hallelujah. Verse 40, verse 40. Not 14. Verse 40. Inasema, then Jesus said, did I not tell you that if you believed, you would see the glory of God? Verse 41. So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu ingine Yesu alifanya ndio Lazarus afufuke. The next thing ni kumuita, alimuita. Bwana asifiwe sana. So thanksgiving provokes the miraculous. If you want miracles in your life, be a thankful person. Bwana asifiwe sana. When you are a thankful person, you will see the miracles of God coming into your life. They will not be stopped by anything. Hallelujah. You will enjoy the miracles of God. There are things that you will not have to, hautatolea jasho, ni moyo wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wako tu. Your heart posture is very, very important when you are going before the Lord. Na kwa sababu masaa yetu imeisha, tusimame kwa miguu yetu. Ningetaka twende mbele za Bwana. Nataka ushukuru Bwana. Kama Bwana amekuwa mwema kwako, hebu kuwa na moyo wa shukrani. Tusimame, tusimame tu. Tusimame tu kwa miguu yetu. Asante. Twasema asante, Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Baba nasema asante, oh nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Inua mikono yako. Oh, nasema asante. Baba nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Oh, wewe ni Alfa na Omega. Baba wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Oh, pokea sifa zetu Baba, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu. Twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Just lift up your voice before the Lord. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante kwa yote amekutendea mwaka huu. Kama umeona mkono wa Mungu, kama umeona nguvu za Mungu, kama Mungu amekulinda, kama Mungu amekuhifadhi, kama Mungu amekufungulia njia, ukaona miujiza za Mungu. Come on, lift your voice before the Lord. Ah, thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you for everything that you have done for us. Tunasema ni asante. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante Bwana, umetufungulia njia mwaka huu, ukatubariki, ukatuinua, umetubariki na baraka za kiroho, ukatubariki na baraka zingine. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Thank you, King of Glory, for the grace that you have given us. Thank you for your mercy upon our lives. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for helping us, oh God. Thank you for guiding us. Thank you for leading us. Thank you for being with us in every situation, in every condition. Today, oh God, we thank you for our children. We thank you, oh God, even for our grandchildren. We thank you, King of Glory, for the servants of God in this place. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunasema ni asante, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa afya, asante kwa amani ambayo umetupatia. Asante Bwana kwa ulinzi, ulinzi wako juu yetu. Baba, umetulinda kutokana na mipango na hila za mwovu shetani. Tunakushukuru, umelinda Bwana hata ndoa zetu, ukalinda Bwana hata watoto wetu, umelinda kila mtu, ukalinda washirika wetu. Asante Bwana kwa sababu ya kanisa hili. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Reba shaka tayaraba, rema shaka la manaraba seke, reka laba shaka la manaraba. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema zako, asante kwa baraka zako, asante Mungu wetu. Rema shaka tayaraba seke.
Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Mwambie Bwana unamshukuru hata kwa hizo vitu ambazo alikutendea na umesahau. Hebu mwambie asante, asante Bwana, hata kwa zile sikumbuki. Nataka ujue Bwana, I am grateful, I am grateful, I am grateful, I am grateful. Thank you, King of Glory, for everything that you have done, the doors that you opened, the opportunities that you gave us. Oh, thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah God, for blessing us with finances, blessing us, oh God, with everything, oh King of Glory. Oh, how great you are, how wonderful you are, how powerful you are, how glorious you are. You are a mighty God. You are a wonderful God. You are a gracious God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante, asante Bwana, asante kwa neema yako. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Bwana. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah. Oh, thank you. Thank you, Jehovah God. Oh, Rabba Shaka Taya Rabba. Oh, King of Glory. Thank you, my God. Thank you because of our children. You protected them, oh God. You guided them, oh God. Father, oh Jehovah, what a great God you are. What a mighty God you are. What a wonderful God you are. What a great God you are. Thank you, Jesus. We bless you, King of Glory. We bless you, King of Glory. Rema Shakataya Raba. Ah, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante kwa sababu hautatuacha.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Jesus.
Maana umetupa
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
zetu,
Thank you for the promotions. Thank you for the multiplications. Thank you for the miracles.
watoto wetu umewahifadhi,
Thank you, Jehovah God. Thank you, Father.
na magonjwa
Thank you for wholeness. Thank you for grace.
kutokana
Oh, thank you for your favor upon our lives. Thank you, Jehovah God. Father, we bless you. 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 Thank you, King of Glory.
tukarudi salama.
Oh, Jesus Christ of Nazareth.
Umetuamsha Baba, kila jioni unaturejesha nyumbani.
Bwana, tuko hapa, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau yale umetutendea, hatuwezi kusahau yale umetutendea. Njia umetufungulia, milango umetufungulia, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza.
Fanya ajabu
Baba, Raba Shakataya Raba. Thank you, thank you, thank you.
wewe tunakusifu
Thank you, thank you, Jesus.
kwa yale.
Thank you, King of Glory. We bless you, O God. We bless you, O God.
Asante Yesu,
Oh, Jehovah God.
asante Jehova,
Ah, my God. Thank you, thank you, thank you.
asante.
Thank you, thank you. There are yokes that are being broken in this place. There are yokes that are being broken in this place. Oh, Jehovah God. Thank you, Jesus. Bwana, kuna ngome anavunja. Kuna ngome anavunja. Kuna ngome anavunja mahali hapa. Kuna ngome zinavunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna ngome zinavunjika.
Oh yes,
Ah, there are people in this place. You are going to receive multiplication. You will receive in the name of Jesus. Because today you have decided from today to have a heart of thanksgiving. Receive multiplication. Receive deliverance. Receive deliverance. Receive deliverance.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuna ngome zinavunjika mahali hapa
Oh yes. Oh yes.
katika jina la Yesu.
Jesus.
Oh my God. Thank you, King of Glory.
Thank you, Jesus.
Thank you, King of Glory.
Thank you, Jesus.
Thank you, King of Glory.
Thank you, Jesus.
Thank you for everything.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank
You are a wonderful God. What a great God you are.
you. Yes.
What a mighty God you are.
That is your name.
What a powerful God you are.
Thank you, King of Glory.
Hey, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We adore you, King of Kings, the Lord of Lords.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Rabba Shakata Rabba. Thank you, King of Glory. Tunakushukuru Bwana. Tumekuja na moyo wa shukrani leo. Tumekuja hapa na moyo wa shukrani.
Oh yes.
Angalia mioyo yetu Bwana. Angalia mioyo yetu Bwana.
Yes.
Oh, Rabba Shakata ya Rabba. Rema shaka la mana Rabba seke. Reka laba shakata ya riba.
Oh Jehovah.
Oh, thank you, Jesus. You see, some of us in this place, the day you will go to heaven, the Lord will show you how many attempts, how many plans that the devil had against you. Na wengine wetu tutaonyeshwa mipango mingi adui alipanga, lakini Bwana akaziondoa.
Yes.
Mbona usikuwe na moyo wa shukrani? Mbona usikuwe na moyo wa shukrani?
Asante Yesu.
Mbona usikuwe na moyo wa shukrani?
Asante Yesu.
A lot of things the Lord have thwarted them.
Oh yes. You have delivered You have
The Lord have withdrawn them. The Lord have broken them. Have a heart of thanksgiving. Have a heart of thanksgiving. Lift your voice before the Lord. Tell him thank you. Thank you. Hujui mipango ulikuwa umepangiwa.
But we thank you, Jesus,
Ulipangiwa maovu, lakini Bwana kwa nguvu zake, Bwana kwa nguvu zake.
because you have delivered us, O Lord.
Raba shakata ya raba.
Jesus.
Thank you, King of Glory. Who is like you, Father? Who is like you, Father? Who is like you, Father? Who is like you, Father?
Yes, Lord.
Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Thank you, Lord. Oh, inua mikono yako nikuombee kutoka leo. Whatever the Lord have broken in your life, I declare it permanent in Jesus' name. From today you will see breakthroughs in your life.
Amen.
You will see the yokes being broken. Some of the yokes will be broken in your families. Some of the altars will be broken from your life.
Amen.
Some of the patterns will be broken from your life forever.
Amen.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Kwa sababu umeinua moyo wako, inua mikono yako. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for what you have said here. Thank you, Father. You've said that you have broken the yokes. Umesema umevunja ngome.
Oh, yes.
Baba, na zivunjike.
Jesus.
Na zivunjike. Kusikuwe na yeyote hapa ataenda nyumbani vile alivyoingia hapa.
Amen.
Kwa jina la Yesu, hizo ngome zimevunjika.
Yes.
Zimevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Some of you, you are receiving breakthroughs in your life.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
May you receive. May you receive in the name of Jesus.
Name of Jesus.
Thank you, King of Glory. We bless you and we honor you. Father, Lord Jehovah God, from today, may your people have a heart of thanksgiving every day, every day, every day. Have a heart of thanksgiving every day. Help them, oh God. There is no devil that is going to steal their joy. There is no devil that is going to steal their peace, the peace of heart, the peace of mind, in the name of Jesus. I declare them blessed. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, we pray. Amen. Shangilia Yesu. Hallelujah.
Amen.
God bless you so much. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila siku huangwa na nafasi ya kushukuru Bwana.
Kuna mambo itavunjika katika maisha yako juu tu ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Tukaweza kupiga makofi kwa sababu ya hiyo neno. Asanteni sana. Kidogo tu tukaweza kuketi. Kidogo tu tukaweza kuketi.